Ikiwa ni kaunti ya Uasin Gishu. Mandago anakamatwa kuhusiana na kashfa ile ya kile ambacho DCI pamoja na hata wazazi wanasema kwamba aliwapora wazazi pesa zao kwa wanafunzi waliokuwa wanatarajiwa kusoma katika eneo ama katika nchi ya Canada pamoja na Finland. Imekuwa ni suala ambalo limekuwa likiibua hisia mseto katika vyombo vya habari na hata katika mitandao ya kijamii katika wiki zilizopita, ambapo wazazi pamoja na wanafunzi walitoa pesa zao nyingi tu kwa kusoma katika nchi hizo, ikiwa ni nchi ya Finland pamoja na Canada. Wengi wao hivi sasa wakiendelea kulalamikia uongozi wa kaunti hiyo, wakati Jackson Mandago alikuwa na hudumu kama gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wazazi walitoa pesa zao ili wanafunzi waweze kusoma katika nchi hizo mbili, ikiwa ni programu iliyokuwa inatoa wanafunzi hapa kuelekea nchi hizo mbili kufanya masters pamoja na shahada nyingi tu. Kwa hivyo basi hivi sasa amekamatwa ikiwa ni kashfa ya shilingi bilioni 1. Wanafunzi pamoja na wazazi wamekuwa wakilalamikia kwamba walitoa pesa zao na hakuweza kuenda katika nchi hizo mbili, na wengine wengi ambao waliweza kupata nafasi ya kwenda pale, basi hizo pesa hawakuzitumia katika shule, wengi wakifukuzwa kutoka shule mbalimbali ama vyuo mbalimbali ambavyo waliweza kuingia katika nchi hizo mbili. Swala hili limeibua hisia mseto hivi sasa. Jackson Mandago amekamatwa katika na idara ya DCI katika kaunti ya Uasin Gishu, ikiwa ni mji wa Eldoret. Itavutia mno sana kuona ni kipi hasa kitakachojiri kufuatia sakata hiyo, maana kuna wengi tu wakiwemo pia Joseph Kipkemboi na Jackson Kipkemboi, wakiwemo ni wale ambao walihusika katika programu hiyo yote. Basi tutakuwa tukifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba umeweza kumakinika.